Na tuelekee kule nchini Sudani Kusini, ni kwamba rais mpya wa chama cha soka Sudani Kusini SSFA Francis Amini amesema ili kuunga mkono jitihada za serikali yake za kurejesha umoja ndani ya taifa hilo changa zaidi duniani, atajitahidi kutumia mashindano ya madaraja tofauti ndani na nje ya nchi. Kumradhi, naomba nirudie taarifa hiyo. Rais mpya wa chama cha soka Sudani Kusini Francis Amini amesema ili kuunga mkono jitihada za serikali yake atarejesha umoja ndani ya taifa hilo changa zaidi duniani, atajitahidi kutumia mashindano ya madaraja tofauti ndani na nje ili kuwasilisha tofauti zao wana Sudani Kusini. Akizungumza na BBC, Amini ametaja baadhi ya mataifa yaliyofanikiwa kwa kiasi kikubwa kumaliza aina tofauti za migogoro, pia michezo, ambapo sasa na yeye anataka kuona nchi yake inarejea kwenye mtangamano kupitia soka ambalo limeundwa upya. Kuhusu changamoto za kiuchumi na pesa za kuendesha soka, rais huyu amesema serikali imeahidi kulisimamia hilo, lakini faraja kubwa ikitoka kwenye msaada mkubwa kutoka shirikisho la vyama vya soka duniani FIFA, ambapo tangu rais wake aliyepo madarakani sasa Gianni Infantino nchi hiyo imeendelea kunufaika na ruzuku. Amini amesema sasa lengo lake kubwa ni kuhakikisha nchi yake inashiriki michuano mikubwa ikiwemo kombe la mataifa Afrika na kombe la dunia ikibidi.